Wiki moja sasa, wa Nigeria wamekuwa wakiandamana katika miji mbalimbali ya taifa hilo lenye wakazi wengi kabisa barani Afrika, wakilalamika dhidi ya mateso, ukatili na mauaji yanayofanywa na polisi, wakidai wanataka mageuzi juu ya jinsi polisi inavyofanya kazi. Waandamanaji hawajaridhika na uamuzi wa mkuu wa polisi Adamu kutangaza hapo jana kuundwa kwa kikosi kipya maalum cha silaha na mbinu SWAT kuchukua nafasi ya SARS.
It is hereby directed as follows. 1. The Special Anti-Robbery Squad of the Nigerian
Wasanii mashuhuri wa nchi hiyo wameungana na wananchi kudai mageuzi, kama anavyoeleza msanii DX2.
In general, it's not SARS.
Ni mambo mengi tu, sio tatizo la SARS tena. Kuna njaa hapa nchini, uchumi ni mbaya, hakuna hata taa, barabara ni tatizo, hakuna maji pia. Uhalifu umeongezeka huko kaskazini, utekaji nyara na wanamgambo wanaopigana kaskazini. Kwani tulikuchagua ufanye nini? Tulikuchagua ulete mageuzi.
Wanaharakati wa Nigeria na mashirika ya kutetea haki za binadamu za kimataifa wanakilaumu kikosi cha SARS kwa unyanyasaji, mateso na mauaji ya raia. Amnesty International imeeleza jana Jumanne kwamba watu 10 wameuliwa mnamo maandamano ya wiki nzima. Kalu Kingsley alilazimika kukatwa mguu baada ya kupigwa kwa risasi na polisi wa SARS mwezi Oktoba mwaka 2017. Maafisa wa polisi walisema ilikuwa ni ajali alipopigwa risasi na polisi aliyetuhumiwa anaendelea kufanya kazi, huku Kalu akitumia maelfu ya dola kupata matibabu bila kulipwa fidia.
If he could do this level of harm to me.
Ikiwa ameweza kutenda kiwango hiki cha majeraha kwangu mimi na bila ya kuchukuliwa hatua, basi umempatia nguvu ya kutenda mambo mabaya zaidi na umewapatia wenzake nguvu pia.
Maswala kuhusu ukatili unaofanywa na polisi wa SARS yamekuwa yakiendelea kwa miaka mingi huko Nigeria, na Jumapili Rais Muhammadu Buhari aliitikia wito wa waandamanaji na kukivunja kikosi hicho na kuahidi mageuzi kamili ya polisi. Lakini waandamanaji wengi hawajakubaliana na tangazo hilo, kwani polisi waliokuwa kwenye kikosi hicho watapewa mafunzo na kupelekwa katika vikosi vingine, jambo linalopingwa na waandamanaji wanaosema wataendelea kuandamana hadi mageuzi kamili yamepatikana. Mwimbaji wa rap Kobe, ambaye pia alishuhudia mateso kutoka polisi, anasema ni mtizamo kamili wa polisi unaobidi kubadilika.
A lot more than just stopping them or banning them or scrapping the whole branch of the police.
Ni zaidi ya kuwazuia au kukivunja kikosi kamili au kuwapiga marufuku.
It's a lot more than that. It has
Ni suala la kisaikolojia, mtizamo na mawazo yao yanabidi kubadilishwa.
to do with psychology. It has
Mkurugenzi wa kitaifa wa Amnesty International Osai Ojigho anasema kuvunjwa kikosi peke yake hakutoshi, bali ni kuwalipa fidia waathiriwa pia.
When we say end SARS, we're talking about
Tunaposema vunja SARS tunazungumzia kukomesha hali ya kutohukumiwa watu kutokana na vitendo vya SARS. Hivyo ina maana kwamba maafisa waliotambuliwa na mamlaka ya polisi au wakuu wa polisi ambao raia wanadai wametenda maovu inabidi wafikishwe mbele ya sheria.
Maafisa wa Nigeria wameahidi kuunda kamati ya ushauri itakayoongozwa na raia kusimamia utaratibu wa mageuzi ya kikosi cha polisi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.